Yes, akiingia hapo timu zote mbili kuhakikisha kwamba taratibu na mambo kadha kadha yanakwenda. Philip Zakaria Alando ni Philip, bahati mbaya kuna typing error, ukiandika Simeon ni Philip Alando. Anaingia uwanjani Ibrahim Ajibu Migomba akiwa na Kipre Junior wameongozana. Yes, Zesco wakisalimiana na waamuzi wa mchezo wa leo tayari kwa mtanange huu ambao unasubiriwa na walio wengi. Inaonekana vile vile kutoka Manyara mwamuzi wa kati, pamoja anaonekana vile vile mwamuzi wa Dar es Salaam Kayoko, Frank Komba, wote hao hakikisha tu kwamba siku hii inamalizika vyema ambayo ilianza mapema tu. Kikosi cha Azam FC kikianza leo, Nathaniel Chilambo akianza pamoja na Pascal Msindo kwenye mbavu zile mbele kule, Ibrahim Ajibu Migomba pamoja na Prince Dube, wakati pembeni Edinho pamoja na Kipre Junior watakuwa wakitokea pembeni. Ndala Isa pamoja na Kenneth Muguna wenyewe watakuwa kwenye eneo la katikati pale kuhakikisha kwamba hakuna anapita. Ndani ya Moa captain kwa mchezo huu akiwa pamoja na Maliki wakiwa wanalinda lile lango la Azam FC lisipate madhara yoyote. Yes, mzunguko wa pamoja bila shaka wa kupiga dua kabla ya kuanza kwa mtanange huu, wakisisitizana mambo mawili matatu. Inaonekana pia kuna baadhi ya watu wakisubiriwa pengine kwa ajili ya wote kupiga dua ya pamoja. Ndani ya Moa anaambia ngoja nichukue jambo kwa uamuzi. Ramadhani Kayoko ndo atakuwa mwamuzi wa katikati kwenye mchezo wa leo, atasaidiwa na Frank Komba na msaidizi nambari 2 ni Sudi Lila, wote hawa ni Dar es Salaam, wakati Ahmed Arajiga kutoka Arusha atakuwa pale mezani kwa chochote kile na usaidizi wa hapa na pale. Umenoga kweli kweli, watu wakijaa mapema sana. Kikosi cha Zesco akiwepo Liani Aubrey Otieno ambaye ni raia wa Kenya akikaa langoni kule, lakini mbele pia kuna Mganda nambari 9 Alfred Leku ambaye pia huu ni msimu wake wa kwanza akiwa amesajiliwa, moja kati ya wachezaji wageni walioongozwa kwenye kikosi hiki, atakuwa mbele kule akiongoza mashambulizi. Lakini Clement Mwape, Adrian Chama ambaye ni mkubwa kwa Clatous Chota Chama, yeye akiwa kwenye eneo la ulinzi, ni ndugu, yes. Lakini Clement Mwape na yule alocheza Yanga Davis Mwape wenyewe ni majina kufanana na kabila moja tu, lakini si undugu wa hivyo, undugu kwa maana ya uraia tu kwa Zambia. Otieno goalkeeper huyu raia wa Kenya akiendelea kusimama kwenye lango ile. Leku kama unavyomuona huyo mwenye jezi nambari 10, yes, yeye ni raia wa Uganda, msimu wake wa kwanza huu ameingia hapo. Kikosi hiki cha vijana wa Zesco